Huku baba yako hoi, huku tuko msibani, huku mama yako amefariki, huku kazi imekwisha. Bosi anakupigia simu, kazi hamna. Ndivyo Nehemia akatembelewa live, wakamwambia njoo, uko katika nyumba ya kifalme, tunajua unakunywa, tunajua unakula vizuri sana, halafu kuna walinzi pande nne za dunia wamelinda jumba la kifalme, halafu geti la kwanza, la pili, la tatu, wewe uko geti la tatu pamoja na mfalme. Kuna walinzi wako geti la kwanza kule, kuna walinzi wako geti la pili na la tatu, wanawalinda nyinyi, una amani. Lakini sisi huku tulikotoka Shushani ngomeni, kwa ndugu zako ambako makaburi ya baba yako yapo, ndugu zako wamezikwa pale, ile ngome uliyoiacha ambayo ilikuwa ni usalama wetu imebomolewa. Sasa kama unaendelea kula, endelea kula. Kama unaendelea kufurahi, endelea kufurahi. Kama unaendelea kuenjoy, endelea tu. Lakini taarifa zetu tulizokuletea sisi, uko kwenu hakufai. Watu wako katika dhiki kuu, wana shida, ulinzi hawana, usalama haupo, amani imetoweka, hakuna wanachokifanya. Wanalia asubuhi, wanalia mchana, wanalia jioni. Endelea kula. Ufalme. Ile taarifa ikararua moyo wa Nehemia kama taarifa ilivyorarua moyo wangu wakati napokea taarifa za nyumbani. Ilibidi niache kula na kunywa, nikaungana nao tuhakikisha ule mlima unaondoka. Nehemia na yeye sasa alipopokea ujumbe ule, kwa kuwa hakuwa na namna, akajifanya kujitia moyo kama wewe leo unapofuta machozi, unapotoka ndani, lakini ndani ya moyo wako una kilio kikubwa sana, una huzuni nyingi sana, una dhiki nyingi sana, una masumbufu mengi sana, umefadhaishwa sana. Lakini ukitoka unapaka mafuta mazuri, unavaa gauni safi, unavaa suruali safi, halafu kutana na watu njiani wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini ndani unajua wewe na Mungu wako. Nehemia akajitia moyo wakati yuko na ndugu zake, akasema nawashukuru kwa ujumbe, lakini kwa kuwa ni lazima nikamlishe mfalme, nimpelekee divai yake, hakuna mwingine wa kumhudumia, acha nifute machozi. Akafuta machozi, akapiga moyo konde, Waswahili wamesema. Akachukua hatua ya kwenda kwenye kiriba, akachukua jagi zuri, akajaza divai safi na glasi safi, akabeba, akajitia moyo. Uso wake unaonekana una furaha. Yeye anajitia moyo kwamba mfalme hatajua. Nikutie moyo kwamba hata ukijitia moyo Mungu anakuona. Yaani unaweza ukasema sitaki watu wajue, lakini ukitoka tu watu wanajua mbona hauko sawa. Yaani unasikia mtu akwambia mbona hauko sawa leo? Hapana, niko vizuri tu. Kumbe kuna kitu kinakusibu. Sasa ni Mungu mwenyewe anamtumia mtu kusema mbona hauko sawa. Sasa wakati Nehemia ameshika moyo wake, ana kilio, kwa nini baba na mama waliokozikwa wako wazi, ile ngome imebomolewa na washambuliaji na watesi na maadui. Mji wa Shushani uko katika dhiki. Ameshika moyo, lakini anakwenda mbele ya mfalme. Mfalme alipomwangalia uso wake, alivyozoea sivyo ulivyokuwepo. Na wewe pia tulivyokuzoea sivyo ulivyo leo. Mungu alivyokuzoea sivyo ulivyo leo. Anasema usifadhaike, atafanya kwako, anakuona. Sasa wakati Nehemia anasongeza divai, anakaribia kufika tu, hajaweka chini, akasikia sauti ya mfalme inafungulia, kinywa kinafunguka. Mwanangu vipi? Mbona nilikuzoea mtu wa furaha wakati wote? Mbona nilizoea ni mtu wa amani wakati wote? Mbona nimeona nilizoea uso wako unatabasamu wakati wote? Mbona nimekuzoea ukipiga hatua unakanyaga mguu unashika ardhi, leo unatembea unapepesuka miguu. Imekuwaje Nehemia? Mbona leo uso wako una simanzi sana? Mbona moyo wako hauna furaha? Hebu niambie, Malkia yuko hapa, amekutukana leo? Yamkini kuna jambo amekwambia halijakubariki. Nehemia alikuwa mtiifu halafu mnyenyekevu. Kwa mfalme akampenda, akatamani kwenda kuona furaha ya Nehemia kwenye nyumba yake. Alipoona ule uso wa Nehemia, furaha imeondoka ya Kristo Yesu iliyokuwa ndani ya Nehemia, iliyokuwa inampa neema Na rehema mfalme, kwa sababu Nehemia alipoingia pale mambo yote yalibadilika. Mambo yote yalibadilika katika nyumba ile. Mfalme akasononeka akasema, hapana, hii divai nipe, lakini hauko sawa leo. Nehemia aliposikia moyo ukapanda. Mbona sijamwambia Malkia? Ningemwambia mama, angemwambia baba. Sasa mbona sijamwambia? Ameambiwa na nani? Leo Bwana amesema na mimi pia, akawaambia wasifadhaike. Amewaona. Mimi hatujasema nawe, lakini anakuona. Hicho unachokipitia najua, mimi sijui. Siwezi kusema napitia nini, ila kasema tu kawaambia. Yuko mmoja ambaye anataka aseme naye, akatengeneza iliyosalia ya kwake. Sasa Nehemia akasikia baba, moyo unararuka. Kwani mfalme huyu mchawi nini? Wewe umenionaje? Akasema hapana, mazoea yako sio hayo. Tulikuzoea na sifu na rukaruka, leo una sifu na huzuni. Nehemia akasema, baba, siwezi kuwa na furaha. Akasema, kwa nini mwanangu? Hebu nisikilize. Hebu weka divai hapo, siwezi kunywa mpaka nisikie sababu ya kukuondolea furaha ni nini. Mimi napenda uwe na amani. Sasa kwa nini una amani? Hata divai sinywi sasa hivi. Pako niambie ni nini shida. Nehemia akakaa kwenye kiti. Akamwambia, nisikilize mfalme, kwa kweli siku zote nina furaha, nyakati zote nina amani, nikitembea najisikia vizuri, nikila chakula kinashuka vizuri, kinakaa pahala pake, yaani nikivaa nguo inanikaa vizuri, sababu mwili uko sawa sawa, una amani. Nikivaa kiatu nikikanyaga ardhi najua nina furaha. Lakini leo hata nikitembea nasikia mifupa inagongana gongana tu. Moyo wangu hauna amani, kwa sababu kule nyumbani kule Shushani kule nilikotoka, mfalme unapajua, kwa sababu wazazi wangu niwajua, ndugu zangu nawajua, hakuna amani. Kwa nini unasema? Kwani kuna shida gani? Mfalme anamuuliza. Akasema, ulinzi tunaotegemea, ngome iliyokuwa imejengwa kwa ajili ya usalama imeteketezwa kwa moto, kuta zimepasuka pasuka, kwa zimeanguka, mji uko wazi, waasi ni rahisi kuingia. Hawana amani ndugu zangu, hawana furaha hata kidogo, wako katika dhiki sana, wako katika huzuni sana, wana simanzi ajabu sana, hawana furaha. Chakula hakipiti, wakipika hakipiki kitu. Hii huwa naiangalia hata kwenye familia, kama hatuna amani, huwa chakula hakipikiki sana. Yaani unakuta ubwabwa ulizoea ubwabwa mzuri sana, unapika ubwabwa wa bokoboko. Ukiuliza mke wangu vipi, siko vizuri. Yaani huwa nashangaga sana kama amani haipo. Yaani ikiwepo jaribu inapita, chakula huwa hakipikiki vizuri. Huwa nikila nakula tu basi tunisife njaa. Mpaka nasema kwani nisingeingia jikoni leo, sikuwepo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nehemia akasema, mfalme, siwezi kuwa na amani kwa sababu ndugu zangu kule waliko, hata marehemu walikolala, kuna hatihati ya makaburi yao kuchimbuliwa, yakachukuliwa, yakahamishwa pahali pale kukatekwa. Sasa kama kazi yangu itakwisha, nikisema nirudi nyumbani kwetu, nitafikia kwa nani? Wewe uko Dar es Salaam leo, Mungu amekupa neema ya kukaa huko, lakini mkoani wako ndugu zako. Sasa sijajua kama wakiwa hawana amani na wanazidi kula chakula, sijui. Mimi kama hawana amani naungana nao kwenye gombo la chuo, kwenye kufunga sipataki amani. Huwa napenda nikipiga simu nisikie tuko vizuri, tunakula vizuri, tunakula safi, tunakunywa safi, tunalala safi. Hakuna mwenye shida, hakuna mwenye tatizo. Baba na mama wako sawa. Wazee hawajambo, najisikia burudani. Nasema sasa hebu tule chakula na sisi. Nehemia akamjibu mfalme. Sasa mfalme aliposikia, na yeye akaungana na mwanaye Nehemia kwa sababu alimpenda sana. Sasa mfalme na yeye ile habari ikamhuzunisha, akasema hii sasa mwanangu hapa sasa naona kazi haitafanyika.
Kama ndugu zako wako katika dhiki, na wewe kama huna amani itakuwaje? Naona mambo yatakuwa magumu sana. Akamuuliza, sema akamuuliza. Bwana anakuuliza leo. Mungu anakuuliza leo. Akamuuliza, una haja gani unayotaka kuniomba? Nakuona huna amani, una huzuni, una dhiki nyingi, una simanzi, unalia, machozi hayakatiki. Unataka nini sasa? Mimi mfalme nipo nakusikiliza. Hebu sema haja yako. Esta akaambiwa zikarabuzika. Akanyosha fimbo yake akamwambia, wewe unataka nini nikutendee? Mordekai alikuwa ni mteshaji. Esta alipokwenda kwa mfalme akasema, nitavunja sheria, lazima niingie. Alipoingia pale kwa kibali cha Mungu, mfalme akamuuliza, wewe unataka nini nikutendee? Leo Bwana anakuuliza, wewe haja yako ni nini? Hitaji lako ni lipi? Ni fedha? Unataka pesa ili zikufae? Unataka mke au mume ili akufae? Unataka watoto ili wakufae? Mimi Bwana